Usione Simba haya mambo yanayofanyika kwamba ni kazi nyepesi. Maombi, mimi saa nyingine silali, naomba, nafunga. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Simba. Kwa hiyo kuna mambo mengi, ujue kuijenga Simba ni cheni. Kuna benchi la ufundi, kuna viongozi, kuna wachezaji, kuna mchungaji. Humo humo katikati. Yaani mchungaji huwezi kumtoa kwa vyovyote vile. Wewe mchungaji kila siku mechi inachezwa anazunguka uwanja mpaka timu ishinde. Hivi timu imeondoka imeenda Kagera. Mimi jana usiku ni kazi ni kuomba. So nikuta nasinzia hapo. Kazi yangu mimi ni kuomba na kufunga kwa ajili ya Simba Sports Club. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni hiyo, tuna ndio jukumu nilopewa kwamba nihakikishe Simba anachukua ubingwa.
Kwa hiyo unaamini kwamba msimu huu licha ya Prince Mpumelelo Dube kurejea kwenye ubora wake, lakini nyinyi Simba bado mnategemea kuchukua ligi kuu?
Kwa sababu ya maagizo. Ligi kuu lazima Simba achukue. Vita kwa vipi? Ni lazima mwaka huu, sio ombi. Kama siku ile nilivyoomba ile mechi ya kimataifa. Refari kashikwa na mshangao, zingeenda dakika hata 140 mpaka goli lifungwe. Si umeona goli lilivyofungwa na kamaliza pambano. Sio yeye analazimishwa na wakati.
Ina maana nyinyi mlifanya ya kufanya ili kwamba aone muda bado.
Sio mimi nilifanya la kufanya, nilimfunga yule. Nilimfunga yule refari nikamwambia asikumbuke kumaliza pambano mpaka tupate goli. Baada ya kupata goli nikamwambia tayari mlango umefunguka. Nakumbuka kuna watu walitoka nje. Kuna watu walitoka nje wakaendelea na interview wakitegemea kwamba Simba mechi kapoteza. Lakini mimi akili yangu yote kwanza namfunga yule referee, namfunga yule referee asikumbuke. Namfunga yule referee asikumbuke. Na kweli nikamfunga vizuri, akaja kumbuka chochote. Mpaka goli lilivyoingia na dodo.
Muda umeenda.
Kumbe ni dakika 8 na sekunde 22. Too late. Kwa ndio hivyo.
Tumeona Joshua Mutale analalamikiwa sana na mashabiki wa Simba kutokana na kiwango ambacho anakionyesha. Ndio tuseme kwamba wakati wake wa kuondoka Simba ile shida dogo umefika.
Hapana, kuna vitu vingine vya kuvumiliana. Kuna wachezaji wako wanabadilika. Ni mfano nikwambie, je, Yanga ungekuwa na haraka ya Dube, si wangeachana naye? Lakini sio wamemvumilia. Sasa hivi anafanya vizuri. Kuna wachezaji wengine inabidi wavumilie wapo wakati zaidi. Usipokuwa hivyo utafukuza kila mtu. Maana kuna watu wengine wao waga gari kuchanganya linachukua muda mrefu. Mpaka lije lishike kasi, sio leo. Kama yale manini yale haendeli yale. Lazima ulianze ta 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 ndio liweze kuwaka. Kwa kuna wachezaji wengine inabidi wachukua muweke subira. Mkisema kwamba eti perform mfukuzo, utafukuza wangapi? Kwa sababu wachezaji wana tabia, wengine wanaweza akapanda, mwingine akashuka, mwingine yeye anaenda taratibu, akishapanda amepanda. Kwa hiyo Mutale sidhani kwamba Simba watamwacha. Simba wataendelea kuwa naye, wataendelea kumpa wakati. Ila washabiki wao kila siku wanataka wao timu yao ishinde kila siku. Ndio shida ya washabiki. Kwa hiyo wao ndio wanaanza kupiga kelele, oh Mutale hivi na hivi na hivi, lakini ni mchezaji ambaye inabidi umpe wakati. Anaweza kafanya vizuri. Na bahati mbaya, bahati nzuri, mwalimu anampa moyo sana. Na kila mechi anampanga.
Kwa hiyo tuamini kwamba Joshua Mutale kuna siku atarejea kwenye ubora wake kama ambavyo Ahmed Ally semaji alivyokuwa akisema kwamba SGR unakwenda Morogoro wa umerejea Dar es Salaam.
Yeye ndio yale matarajio nilikuwa nakwambia kwamba kuna watu mchezaji anakuja anakuwa na matarajio makubwa. Mfano kama Ahoua. Ahoua mpaka kocha wa Simba mwenyewe akasema kwamba waandishi wa habari wamempa uwezo mkubwa zaidi tofauti na matarajio ya wengi. Mwalimu kasema kwamba watu jinsi walivyo matarajio waliompa yule ni makubwa zaidi tofauti na kitu alichonacho. Umeelewa? Na kuna wachezaji wengine ambao hawajaimbwa kabisa na wameleta mambo makubwa ndani ya Simba. Mfano kama Abdurazak Hamza. Yeye katika matarajio wengi kwamba yule kwa kama anajaza nafasi. Lakini muona kaja ka perform Kagoma. Umeona Mashaka. Ni wachezaji wa ndani, hata Kamara hakuimbwa. Ni kipa ambaye amekuja watu wakasema huyu bado atashika nafasi ya pili kwa ajili ya nani? Ya Manula. Lakini umeona ka perform vizuri. Kuna afu angalia Naum, Valentine Naum. Ni mchezaji ambaye amekuja watu wakasema kwa namba Shabalala yule anapoteza wakati. Lakini umeona anaanza na Shabalala hachezi na watu wanakuwa na amani. Maana yake ni nini? Simba Sports Club imeleta watu ambao wengine ni wa muda mrefu. Wapate uzoefu kwa wakongwe, ili wao hata kama hawapo timu inafanya vizuri. Hata Kijiri kwamba Kapombe sipokuwepo kama juzi umeona hakuwepo na timu inafanya vizuri.
Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba kocha wa Yanga kutokana na Dube kuanza kupachika mabao, maanake Christmas atakula na mwaka mpya atakula.
Mwalimu anavyoletwa timu kwenye timu kufundisha ni ili timu ishinde. Ikishinda timu yeye ndio kubaki kwake. Wewe unafikiri labda angefunga zile mechi mbili mpaka leo Side tungekuwa naye. Ingekuwa ashaondoka. Side tuko naye kwa sababu gani? Kongo kapata sare, jana akashinda. Umeona? Kama ataendelea kushinda hivyo ataendelea kuwa naye mpaka hata Pasaka.
Lakini akiboronga hapo katikati hatutakuwa naye tena.
Lakini watu wengi wana mashaka na line back ya Yanga kuruhusu magoli mawili jana dhidi ya Mashujaa, na ukiangalia ni uzembe wa mabeki kuwaruhusu wachezaji wa Mashujaa waweze kupiga mpira direct moja kwa moja kwa golikipa, japo Diarra kusimama golini, lakini mabeki wanaonekana kuwa dhaifu. Ili jambo nalizungumza vipi?
Hapana, katika siku ambayo mabeki wamecheza vizuri ni jana. Shida kubwa iko kwa kipa. Kipa ndo kidogo ni tatizo, ambaye vile vile pengo la Diarra limeonekana hadharani kwamba Diarra kutokuwepo kwake kumeigharimu klabu, na ni kwamba Yanga ni sasa hivi kwa sababu wamestarabika tu. Zamani ungemfukuza jana ile ile. Yanga siku hizi wamebadilika. Unajua haya mambo yanavyobadilika na Yanga nao wanabadilika. Zamani angepata viboko pale pale na wangemfukuza. Sisi tumekuona miaka hiyo Morogoro. Kipa wa Yanga anaitwa si Mpongo, sio anaitwa Mpongo, si Mpongo, nakumbuka miaka hiyo. Hawa wajuzi. Hiyo miaka ya 90. Yanga amefungwa na Mtibwa goli la 3. Kipa akafukuzwa pale pale uwanjani. Pale pale washabiki wamemfukuza na uongozi wa kumtaka tena. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa sana ya Yanga Afrika, wamekuwa staarabu sana. Kwa hiyo huyu kipa bado Yanga wataendelea kuwa naye. Sio kwamba atakuwa kwa sababu eti atamtoka sababu kafungwa vile. Sana sana hapa mazoezi ndio yatazidi zaidi na umakini utazidi zaidi ya.
Tumalizie na hili. Kuna kelele mtaani kuhusiana na Pinipini Kamara, Aishi Manula. Wengi wanasema Manula anaondoka anaenda Yanga kwa sababu Simba apate nafasi na Kamara ndo anapata nafasi na anafanya vizuri akiwa na clean sheet 10 katika ligi kuu ya NBC Premier League. Ili jambo nalizungumza vipi?
Kama ataenda Yanga itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa sababu gani? Ili naye aweze kucheza. Yule ni kipa wa national team. Kwa sababu kipa namba 1 national team aikaa bench vile haileti picha nzuri. Kama amepata nafasi, kwa sababu Simba ana benki wa makipa wengi. Umeona? Simba ana Salim kipa namba 2 wa national team. Kwa hiyo wote namba 1 na namba 2 wote wanakaa bench, si jambo zuri. Kwa hiyo kama ataenda Yanga itakuwa ni jambo zuri zaidi, ili kiwango chake kibaki vile vile na national team waendelee kumtumia. Kwa hiyo Yanga kama umeliona hilo, wamefanya jambo jema sana kuisaidia taifa.
Kwa hiyo nyinyi watu wa Simba mtakubali Aishi Manula Tanzania wana aende Young Africa?
Sasa kwa watu waliojaa pale utakaa nao wote wa nini sasa? Yaani sasa unakaa na nyumba nyingi ambako na watu hakuna watu wanaoishi. Gawa kwa watu wakae. Kwa hiyo ile kuondoka kwake ni kumlinda kiwango chake. Na sio kwamba kuondoka pale Simba kwamba hawamtaki. Ubora wa makipa ni wewe, wako wengi. Pale kibaki Salim na huyu.
Mnafikia hatua mpaka kusema mna magolikipa wengi?
Magolikipa karibu 4. Wote wana ubora ule ule. Kwa hiyo lazima waondoke wengine viwango vyao visishuke. Sio ukae na watu tu ambao mwisho wa siku wanashindwa. Akienda Yanga atakuwa ameenda sehemu sahihi kabisa. Ana makipa karibu 6. Ana makipa karibu 6. Kwa hiyo sasa watu wa nini hao? Kwa hiyo ni kupeleka kule ili taifa liendelee kuwa na kipa ambaye ni namba 1 ambaye ni nani? Ndio huyo. Kwa sababu sisi tuna kipa wa Guinea, alafu tuna kipa wa Tanzania na msaidizi wake. Kwa hiyo msaidizi wa Tanzania namba 1 na namba 2 hawachezi. Anayepangwa ni kipa wangapi? Wa Guinea. Kwa hiyo mmoja lazima amruhusu aende.
Dennis awekwe hapa, Joshua Mutale awekwe hapa. Chagua mchezaji mmoja ambaye unatamani abaki ndani ya kikosi cha Simba kabla dirisha hili dogo halijaisha. Wewe kama mchungaji wa Simba unayebeba timu ya Simba unamchagua nani?
Wote wabaki.
Wote wabaki.
Wote wazuri.
Joshua Mutale lakini analegalega.
Nakwambia hivi wote ni wazuri. Kwani huyo Kibu sikaanza kufunga juzi tu? Hapa kwani alishirika karibu msimu mechi karibu siku 9 na goli. Kwa hiyo ndio yale nilikuwa nakwambia wakati. Muta leo baadaye anaweza akatulia hapa akafanya makubwa mkasema da nibaki hivi tumwache. Kwa hiyo ni subira inayotakiwa kwenye timu. Subira na muda. Kuna wengine ni kama nilivyokuambia kuchanganya inachukua muda. Lakini sio kusema yule ni mbovu kiasi hicho, hapana. Ni mzuri, ndio maana kila mechi anacheza na anatoa mchango wake. Sema performance ambayo watu walikuwa wanaitarajia ni tofauti na wanavyomuona. Kwa hiyo apewe muda, ataje kufanya mambo makubwa sana.
Shukrani sana mchungaji.
Asante sana, Mungu akubariki sana.